Ni watoto tu ndio wanakujanga kuiona na wanashangaa. Mtu yote akikuja hapa na aone hii ng'ombe anashangaa, anasema hey, huyu ng'ombe yaani watu wengi hawajaiona ng'ombe kama huu. Ningependa iende sehemu kama Ndura huko. Unajua saa zingine Jumapili watoto wanajaa hapa wakiangalia na hainisaidii. Nilistuka sana kwa sababu haijawahi happen, sijaiona kwa hii eneo kitu kama hii ikifanyika.
Naam, shukran. Hujambo na karibu katika runinga yetu ya ITV Media. Leo tukiwa katika eneo la Pembe Mbili, nitakuwa mwanahabari wako Win Silos Muli, ama unaweza niita Moto Junior, na pia leo nimeweza kutembea na mwenzangu ambaye atakuwa akijitambulisha. Labda tuende.
Mtazamaji, basi kama unavyotazama ni eneo hili ikiwa basi ni eneo la maili 11 Pembe Mbili, ambapo ukitazama tu tuna mkulima mmoja ambaye ukitazama mbele yetu ni mnyama tu ambaye ni mnyama ng'ombe njao, ambapo pia ni mnyama ambaye alizaliwa, ambapo tu mkulima mwenyewe ataweza kutueleza so labda ilikuwa vipi. Labda watazamaji ambao wanakutazama moja kwa moja, faida yetu, tuambie unaitwa nani na labda siku ya leo unataka kuelezea nini watazamaji?
Mimi naitwa Musa Tot. Mimi ninaishi hapa inaitwa Koros 2 Farm. Ukitazama hapa unaona huyu ndama. Huyu ndama alizaliwa akiwa vile ako.
Unasema kwamba alizaliwa vile yako. Kuna yule mtazamaji ambaye labda hajui alizaliwa vipi, labda ukiweza kuelezea tu watazamaji ambao wanakutazama mnyama mwenyewe alizaliwa lini na labda alizaliwa vipi.
Huyu mnyama amemaliza mwezi 9 na alizaliwa tu akiwa na mguu tatu, mguu nne, lakini moja ni nusu.
Labda nikiuliza tu kwa niaba ya watazamaji ambapo labda wanaweza kuwa wakijiuliza, yani ni hali gani ambayo iliweza kutendeka. Labda tu tueleze ni reaction gani ambayo uliweza kuchukua wewe kama mfugaji wa mnyama huyu ambapo uliweza kuona ameweza kuzaliwa na mguu tatu.
Nilijaribu kabisa juu na chini kuilisha kwa sababu ilikuwa na ulemavu, ilikuwa inashindwa hata kuamka. Lakini baada ya mwezi 2-3 ikaanza kushika laini, ikaanza kutembelea mguu tatu, ndio unaona iko vile iko.
Ukitueleza kwamba unamaanisha kwamba hata hukuweza kushtuka?
Nilishangaa sana, niliona ni kama ni uchawi ama ni nini, kwa sababu sio kitu ya kawaida.
Unasema kwamba si kitu ya kawaida, labda unahisi kwamba huenda labda ikawa baraka kwako, maanake tuna baadhi tu ya wale watu ambao labda kitu kama hiki haijawahi fanyika kwao, labda haukuhisi kama labda ni baraka ama labda unahisi kwamba uchawi hupo.
Nilistuka sana kwa sababu haijawahi happen, sijaiona kwa hii eneo kitu kama hii ikifanyika.
Shukran. Sasa basi kuna wale watazamaji ambao wanakutazama, labda kwa wale ambao wanakutazama moja kwa moja, wito wako ni upi leo tu kuhusiana na huyu mnyama ambao uko na?
Nilishangaa sana. Huyu mnyama kulingana na vile ninaona hata kuja kunisaidia kwa sababu mimi ni mfugaji tu. Ningepata hata mtu tubadilishane ama nitafutie ndama mwingine, ninaweza furahi sana.
Kuna wale ambao wanakutazama, labda ni nani hasa unataka kubadilishana, manake tunavyoitazama hivi sasa moja kwa moja ni ule mnyama wa miguu tatu ama ni tuseme ng'ombe mlemavu wa miguu tatu. Labda unahisi kwamba nani akichukua ama sehemu ipi ikichukua labda itakuwa faida kwao?
Sawa.
Ningependa iende sehemu kama Ndura huko. Unajua saa zingine Jumapili watoto wanajaa hapo wakiangalia na hainisaidii. Ni vizuri iende kwa eneo ambaye wanaonesha wanyama kama hawa.
Labda tu nikuulize ni changamoto zipi ambazo wewe kama mkulima umeweza kupitia wakati ambapo unaweza kuangalia ng'ombe hii?
Changamoto yenye huwa napitia hii ng'ombe wakati yenye ninapeleka dip, inanibidi nipeleke kwa utaratibu sana kwa sababu haiendi kama ng'ombe wengine.
Labda tu kuna watu ambao wamewahi kutembelea hapo nyuma na kuweza kuzungumza na wewe kuhusiana na hali ya ng'ombe hii?
Bado hakuna mtu, ni watoto tu ndio wanakujanga kuiona na wanashangaa. Mtu yote akikuja hapa na aone hii ng'ombe anashangaa, anasema hey, huyu ng'ombe Yaani watu wengi hawajaiona ng'ombe kama huyu.
Kama venye unavyosema kwamba pia wewe ulishangaa kuona mnyama kama huu, labda kwa wale watazamaji, labda kuna ule mtu ambaye angependa kuinunua ama labda angependa labda angeipenda ama angeipenda labda kwa shughuli zake, labda angeuliza labda ungetaka kuuza, ungeuza pesa ngapi, na labda ama ni mazungumzo.
Mimi sina maneno mingi. Mtu akipenda ndama kama hii anibadilishie ndama ingine, kwa sababu mimi ni mfugaji. Hii haiwezi nisaidia.
Shukran. Labda neno lako la mwisho kwa waswa wale ambao wanakutazama, labda wangependa kufahamu huyu kaka Musa ama mkulima mwenyewe mwenye hii bidhaa, labda tutampata vipi? Labda ueleze unapatikana wapi, ni labda unapatikana vipi, ama ukipatiana namba ya simu.
Ninapatikana hapa tu Koros 2 maili 11. Namba ya simu ni 0708992404.
Unasema kwamba ni 07?
0708992404.
Labda kaka mwenzangu, labda una swali lolote kabla tujaweza kumruhusu mkulima aendeleze shughuli zake?
Mimi ningependa tu kumalizia huku nikimuuliza mnyama huyu, yani wewe shida ambayo uko nayo, shida ni kufuga ama ni nini? Ni nini ambayo inafanya mpaka unalazimika kwamba unataka ubadilishiwe ama unataka uweze kuuza?
Kitu yenye shida yenye niko naye ni huyu mnyama akienda mahali kuna wanyama wengine ataangaliwa vizuri, kwa sababu mimi sina time mingi sana ya kushughulikia huyu mnyama.
Okay, shukran, shukran. Mtazamaji, kufikia hapo tutakuwa tu tukimaliza, tunaweza kuachia nafasi muweze kuchambua na muweze kutuma comments pale kwenye comment section. Mseme tu nyinyi mnahisi vipi? Mnahisi ni vyema ng'ombe huyu aweze kubadilishiwa ama aweze kuuzwa ama aweze kupelekwa katika mbuga ama tuseme pale kwenye show kama Ndura, aweze kufanyiwa maonyesho ama unaona tu aweze kufanyiwa matibabu? Nimekuwa mwanahabari wako Winsilos Muli na pia niko na mwenzangu.
Shukran kaka Winslow Muli. Basi mtazamaji, ukitazama tu bado tuna huyu mkulima ambapo basi tumekuwa katika mazungumzo ya moja kwa moja na mkulima mwenyewe. Labda kwa wale watazamaji haswa wale wahifadhi wa mbuga, ni mkulima ambaye kama alivyoeleza pale mwanzo kwamba mnyama huyu yeye anaishi kwamba haswa wale wahifadhi labda show ama shughuli zingine kwamba itaweza kuwafaa zaidi. Mtazamaji, hatuna la ziada hadi hapa, hatuna la tiati, tuzidi kutufuatilia ITV Media, Ekadeli Media, hatumeweza kukita kambi hadi hapo, hatuna la ziada.
Bye bye.
Shukrani.